Ndugu washiriki, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ina mikakati ya kuwajengea uwezo wataalamu wake kwa kuwashirikisha kwenye miradi mikubwa. Bila shaka mnakumbuka kuwa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi Uchukuzi zilipata fursa ya kupeleka watumishi wake kwenye miradi mikubwa ikiwemo ya ujenzi wa viwanja vya ndege, ujenzi wa barabara na madaraja, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, ujenzi wa kituo cha kufua umeme kwa lengo la kukuza ujuzi. Nafahamu kuwa bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi ni mojawapo wa taasisi ambazo zimefaidika na mpango huu wa wizara. Ninatoa wito kwa bodi kuendelea kutumia fursa hii kuwajengea uwezo hasa wale wataalamu wetu ambao bado ni wanafunzi. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo naomba sana, kwanza uadilifu uwepo kwenye kazi yetu. Pili, twende tukajifunze. Lazima tujifunze. Tuhangaike kutafuta information. Zitakusaidia sana. Sasa ile nyumba tulikuwa tunajenga rafiki zangu pale, tutatumia pengine milioni 50 kuweka ACP. Lakini kama ningalikwenda kwa kandarasi tungalipigwa milioni 300. That is the story. I've got a quotation in my hand. Nikamwambia bado nyinyi hamwezi kunishughulikia. Sasa naomba tu nyinyi wataalamu, nyinyi ndio wajenzi, nyinyi ndio mnasimamia, mtupe bei ambayo reasonable. Hakuna mtu ambaye anataka wote sipate faida, lakini faida ina margin yake. Unazungumzia between 30 to 40%. Huwezi kuchukua faida 300%. Hiyo nilikuwa nataka kuizungumza tu, kwa vile kuna hiyo mada, naomba na mambo haya myazungumze vizuri sana. Nimesikia kuna changamoto namna ya baadhi ya taasisi za umma zinavyotekeleza miradi ya ujenzi kwa kutumia utaratibu wa force account. Mimi lazima niwaambie ni muumini mkubwa wa force account, lakini na nyinyi nataka mpate kazi nzuri, mzifanye vizuri. Force account ukiifanya vizuri na kwa uadilifu mkubwa, value for money utaipata. Lakini watu wengine wanafanya force account hawazifanyi vizuri, na sio kila mradi utafanya force account, si kweli. Leo huwezi kuchukua barabara ya kilomita 20 ukafanya force account, haiwezekani. That is out. Kwa hiyo mimi nathamini sana force account, na haya changamoto ama mapungufu niliyosema tutasimamia. Lazima kuwe na wataalamu aina yote katika kusimamia force account.
Wa wilaya wengine huku tuliko sisi ndio kwenye kazi ambazo nyinyi mnazibuni na kuzisimamia. Kwa hiyo basi tuwaombe kwa niaba ya wenzetu tuwe karibu ili kusaidia kuhakikisha kwamba fedha inayowekezwa iwe inayotoka serikalini au kwenye sekta binafsi, basi inapata tija na thamani iliyolengwa. Huo ndio ujumbe wetu, lakini tuanze kwa kutanguliza shukrani. Mambo yote tunayoona yanatokea, Mheshimiwa Waziri, kwa kiwango kikubwa maendeleo tunayoyaona ya miundombinu yanasimamiwa na wizara yako na mifumo hii mbalimbali, bodi hizi za wataalamu, lakini na idara mbalimbali na wakala mbalimbali zilizo chini ya wizara yako. Tukuhakikishie wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tutaendelea kuwa karibu na wizara yako na bodi hizi na vyama hivi vya kitaalamu kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo yaliyolengwa chini ya awamu hii ya sita ambayo tuna kiongozi mahiri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio jemedari wetu na tunaenda kwenye mwelekeo unaostahili.
Tunaomba serikali kuendelea kuajiri wataalamu waliosajiliwa na bodi, kwani fani zote za ubunifu majengo na ukadiria majenzi tayari zinatambuliwa na Wizara Management ya Utumishi wa Umma. Zamani tulikuwa tunaajiriwa kama mainjinia, na fursa hiyo walikuwa wanachukua mainjinia kwa wingi, kwa sababu wao vyeti vyao vinakuwa vimeandikwa kabisa ni injinia. Kwa hiyo katika uchaguzi wanaona ni bora aingie injinia pale, lakini kumbe alikuwa anatakiwa mbunifu majengo au mkadiaji majenzi.
Tuko hapa kwenye maeneo haya ya viwanja vya AICC Arusha kwa ajili ya kutoa elimu Kwenye shughuli hii ya AQRB, mkutano huu wa AQRB ambao umeanza leo na utaendelea hadi kesho. Dhumuni hasa la kuwepo hapa Mamlaka ya Mawasiliano ni tumeona kwamba wadau wengi ambao wanatumia mawasiliano ni pamoja na hao wenzetu wa mambo ya architect ambao leo wanakuwa na mkutano hapa pamoja na kesho. Kwa hiyo tumeonelea ni vyema kupata fursa hii kuweka banda hapa ili kuweza kutoa elimu ambayo itawapa maarifa mbalimbali kuhusu huduma ambazo Mamlaka ya Mawasiliano inazitoa na kuzisimamia hasa katika sekta hii ya mawasiliano TCRA. Ndani humu kuna mambo mbalimbali ambayo yameelezwa ya pale ambapo unapata changamoto mbalimbali na kuweza kutufikia katika ofisi zetu za mawasiliano, basi ni ndani ya muda gani tunaweza tukatatua swala lako.